Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Mngereza Godfrey, Katibu Mtendaji Baraza la Sanaa la Taifa. Ya, swali lako la msingi limejikita kwenye kwamba watu wengi wanaangalia tu, jamii kwa ujumla wanaangalia sanaa zingine, hususan mziki. Unajua mziki unaongea na sanaa za ufundi, msanii yuko hapa lakini kazi yake iko kwingine. Lakini tunapoangalia mradi wa TASIP ndio tiba madhubuti ya kuweza kuwanyanyua wasanii wa sanaa za ufundi maeneo yote, wachoraji, wachongaji, wasusi, wafinyanzi na kadhalika, mpaka wale maseremala ambao wanatengeneza vitanda vya chuma, ni ubunifu ule. Wale ni wako katika eneo la sanaa za ufundi. Kwa hiyo ni eneo ambalo kimsingi TASIP imekuja kuleta tiba kwa vilio ambavyo vilikuwa miaka mingi sana. Na kwa sababu sanaa ya ufundi ndio ilikuwepo hata kuumbwa dunia hii. Hata nenda kwenye historia ya uumbaji kwa imani zote. Ni huwezi kukosa sanaa. Nenda kwa mavazi yale ambayo karne na karne ni kazi ya sanaa ya ufundi. Kwa hiyo mradi huu wa TASIP kupitia Shirikisho la Sanaa za Ufundi TAFCA, lakini Baraza la Sanaa la Taifa, Wizara ya Habari, Utamaduni, Sanaa na Michezo na serikali kwa ujumla. Kwa hiyo wamekuja kuleta tiba ya namna ya kuunganisha maendeleo ya teknolojia na namna ya kuunganisha sanaa za ufundi ambayo ni ajira tosha na ina mchango katika pato la taifa. Kwa hiyo teknolojia sasa tunapoiunganisha na kazi za sanaa, ndipo tunasema kwamba mtu kama tunavyonunua kitabu, unanunua chochote kile, gari, unanunua kitu chochote mbali sana Marekani kwa kutupitia Amazon, mitandao. Kwa hiyo kila kitu kiko kwenye mtandao, na ndio maana TAFCA kupitia TASIP wamekuja na namna gani wasanii wanaweza kutumia maendeleo ya sayansi na teknolojia kibiashara zaidi. Anaweza akauza kazi yake akiwa chumbani kwake. Kwa hiyo kazi yake kubwa ni ubunifu na kuzalisha kazi iliyo bora, sio bora kazi.
Tumekuwa tukiona labda kwa mfano kama taasisi Data Vision wameanza na nyinyi mmekuja kutoa support, lakini tunatarajia kwamba sasa muanze nyinyi kama BASATA kufanya nyinyi individual. Hii ikoje? Mnazo kampeni ambazo mnaweza mkazifanya nyinyi kama nyinyi kuwawezesha vijana au mpaka waanze watu na nyinyi ndio kwenda kutoa support?
Labda ni kurekebishe kidogo, sio kwamba Data Vision wameanza au sio kwamba baraza lilikuwa nyuma au TAFCA ilikuwa nyuma. Baraza ndilo lenye sheria. Kwa hiyo hizo zote unazoona juhudi za kwamba Data Vision, kwanza wazo ni la TAFCA, Shirikisho la Sanaa za Ufundi. Shirikisho la Sanaa za Ufundi haliwezi kufanya kazi bila kuwa na sheria, bila mamlaka ya serikali, baraza kuwapa kibali, kwa sababu wako registered na baraza na wana vibali vyote vya kufanya kazi ya sanaa. Kwa hiyo shirikisho hili ni mtoto wa baraza, ni mkono mwingine wa baraza katika eneo la sanaa za ufundi. Kwa hiyo walianza wazo, lilipokuja baraza sasa, baraza likapitia akasema kwa mujibu wa sheria, wakasema wazo hili ni wazo zuri sana ambalo liko ni wazo la kimaendeleo. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinaenda sambamba, hakuna aliyeanza, ni kama hadithi ya kuku na yai, ni vitu ambavyo vinategemeana hapo. Kwa sababu isingekuwepo baraza, basi huu mradi usingekuwepo, lakini isingekuwepo Shirikisho la Sanaa za Ufundi, basi mradi usingekuwepo. Kwa hiyo utekelezaji Data Vision wasingekuwepo, ni hadithi tena ya mafiga matatu. Sufuria haiwezi kusimama au chungu hakiwezi kusimama ikaivisha kile kinachopikwa.
Anyway, vijana wengi wako jobless, tunajua kwa mitaani wanahangaika, wanasema hawana ajira na vitu kama hivyo. Labda utoe neno la busara kwa makampuni. Naamini yapo makampuni mengi ambayo yanaweza akaja akasupport vijana. Ukiwa kama mdau, kama walichofanya Data Vision na kama wanachofanya watu wengine, hebu wa invite watu waje.
Ni kwamba tu mradi huu ni mradi ambao uko kisheria na ni mradi ambao una manufaa makubwa sana. Kwa hiyo wasanii wajue kwamba sanaa ni kazi kama kazi zingine. Kwa hiyo wajitokeze kuunga mkono au kutoa support, ushirikiano wa mradi wa TASIP, kwa sababu ushiriki wao, mafundi wako wengi sana, wale wasusi wajitokeze, Mafundi vyerehani ambao ni wabunifu wajitokeze, na vijana wengi sana ambao wanadhani kwamba hakuna ajira, ajira ipo TASIP. Wajitokeze, ni wajifunze, wawe wabunifu, watengeneze kazi yao kwa kufuata sheria, kanuni na taratibu, na TASIP ikipata ushirikiano, swala la ajira katika sekta ya sanaa kwenye eneo la sanaa za ufundi itakuwa ni historia.
Wapo watu mitaani, wapo vijana mitaani, labda kwa haraka haraka, labda tovuti ya baraza au mawasiliano ya urahisi zaidi ambao wanaweza kukupata na wakaweza kupenetrate kuja kufanya vitu vyao.
Baraza lina website ni www.basata.go.tz, lakini kuna barua pepe ni info@basata.go.tz. Namba yangu yenyewe ni namba 0784 64 44 39. Milango ya baraza ipo wazi wakati wote. Milango ya shirikisho la sanaa za ufundi ipo wakati wote. Leo tulikuwa na mkuu wa wilaya hapa. Milango ya mkuu wa wilaya ipo wakati wote kwa ushauri na kutoa kuwahudumia Watanzania. Milango ya ofisi ya mkurugenzi ipo wazi. Milango ya ofisi za utamaduni iko wazi. Kwa hiyo waje tu wanapohitaji ushauri, lakini wajitokeze. Hakuna eneo ambalo lina ajira kama eneo la ubunifu. Wajifunze.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.